Watu wana matatizo sana ambayo yanahitaji msaada wa kisheria, lakini wanashindwa waende wapi, na wanashindwa waende wapi kutokana na kuwa na uelewa mdogo. Kuna wakati wanaingia kwenye matatizo ambayo yanahitaji msaada wa kisheria bila kujua kwamba hili swala lilifanya nini, nilihitaji kupata msaada kwanza kabla ya kuweza kuingia katika swala hilo. Wasipate msaada tu pale ambapo wameshaingia katika migogoro. Wanatakiwa kupata elimu hata kabla hawajaingia katika migogoro. Tumeelezwa hapa kwamba migogoro mingi ni ya masuala ya ardhi. Ili kabla hawajafika katika hatua za kuanza kuingia katika migogoro, kuna migogoro ambayo inaweza kuzuilika kama watu wanakuwa wameshapata uelewa. Kwamba tuone namna ambavyo tunaweza tukaifikia jamii yote ya wilaya ya Serengeti tuweze kuwasaidia na mwisho wa siku watu waweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufanya shughuli zao bila kuingia katika migogoro yoyote. Nazidi kutoa pongezi zaidi kwa shughuli hizi ambazo mnazifanya, pongezi kwa kuadhimisha wiki hii ya kisheria. Naamini kwamba kwa mwakani itakuwa bora zaidi ya mwaka huu.
Tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ambapo hadi kufikia sasa wananchi wengi wamesha kujitokeza kwa matatizo mbalimbali yanayokabili katika jamii inayotuzunguka. Lakini sana sana kitu ambacho tumekigundua ni kwamba wananchi wengi wanahitaji hamasa. Wasitegemee tu kwamba mpaka siku za maadhimisho ndio watakuwa wanakuja kupata huduma zao, bali pia watembelee ofisi ili kwa ajili ya kuweza kupata msaada zaidi. Idadi ya watu ambao tumeshaipokea ni takribani wananchi 45, na kwa kiasi kikubwa mashauri mengi yanakuja ni migogoro ya ardhi. Sasa na tukijaribu kuangalia, hata unapoelezewa na mteja mwenyewe kwamba ni tatizo la ardhi, unagundua kwamba kuna shida ndani ya mifumo ya umiliki wa ardhi tulionao. Kwa wengi wao wanakuja wanaeleza kwamba matatizo walionayo, labda maeneo waliokuwa nayo waligawiwa zaidi ya watu wawili au watatu. Kwa unakuta kwamba watu zaidi ya mtu mmoja wanamiliki eneo. Sasa lile eneo linakuja linaleta mgogoro. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelekeza ni namna gani wanaweza wakafanya ili waweze kutatua hiyo changamoto walionayo.
Kweli kukosa elimu nako kunaumiza wengi pale, hasa sana sana vijijini, maana watu hatujui sheria wengi pale, afu kitu naambiwa kitu ambacho hakiwezekani, wewe unaona kweli hapo umeambiwa kitu cha ukweli, kumbe haiwezekani, ni kuonewa huko. Kwa hiyo tungepata somo la kufundishwa pale kijijini ili tuweze kupata kujua kwamba hapa tunaonewa na hapa tunafanywa kitu haki. Ili swala kama hili hapa liendelee kwa vijijini, ili watu waweze kuhamasishwa wajue kitu gani kinachoendelea kati yao na serikali.
Hii wiki ya kisheria leo imekuja, watu tunafahamishwa jinsi ya kujua sheria ya nchi inavyoenda. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui kutafuta sheria hasa ya ardhi, lakini leo nilivyofika hapa nimefahamishwa, nimeelewa jinsi ya kujisimamia, kutafuta haki yangu ya kupata ardhi, umiliki wa ardhi, mirathi ya ardhi na mengine mengi. Imedadabua kwa wananchi wengi, watu tuliokuwa hatuelewi haki ya ardhi inapatikanaje, wametuelewesha, tumeelewa.
Kwa kweli kwenye kusubiri zile wiki za kusema maadhimisho ya kisheria ya kutoa misaada, ni kazi yetu kuwa haina sababu ya kusubiri. Kwa mfano kuna kama kwenye kijiji chako au kwenye mji uliopo kuna vituo vya polisi, pia kuna mahakama au sehemu yoyote ambayo unajua pale kuna utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo mimi nasema asante sana.